Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dokta Hussein Ali Mwinyi amesema sekta ya ukadiriaji majenzi ni taaluma na fani muhimu katika kufanikisha maendeleo ya nchi na ujenzi wa uchumi wa taifa kwa ujumla.
Taaluma na fani ya ukadiriaji majenzi kwa maana ya quantity surveying kama inavyotambulika katika nchi za mfumo wa Jumuiya ya Madola ni taaluma adimu na ni muambata wa taaluma za ubunifu na usanifu majengo, yani architecture, na uhandisi engineering. Hii ni taaluma na fani muhimu katika tasnia ya ujenzi na uchumi wetu kwa jumla.
Rais Mwinyi amesema hayo leo katika hafla ya uzinduzi wa Mkutano Mkuu wa Mwaka wa Wakadiriaji Majenzi Tanzania TIQS uliofanyika katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort Mazizini nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Dr. Mwinyi amesema taaluma ya ukadiriaji majenzi quantity survey ni muhimu sana pale inapotumika katika kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo ambapo ni pamoja na ujenzi wa miundombinu kwa ufanisi. Akiongelea dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar, amesema ni vyema kuzingatia ipasavyo mchango wa wataalamu wa ukadiriaji majenzi ili kuhamasisha ujenzi imara wa uchumi wa buluu.
Hapa Zanzibar katika awamu hii ya 8 tumejikita katika kutekeleza kuelekeza nguvu na rasilimali zetu katika kujenga uchumi wa buluu, uwekezaji wa biashara na kuwawezesha wananchi kiuchumi. Uchumi wa buluu ni dhana nzima ya kujikita katika kutumia mali asili zote za bahari kama nguzo ya uchumi, ikiwemo sekta ya utalii, uvuvi, uchimbaji wa mafuta na gesi asilia. Miundombinu ni sehemu ya kazi zenu. Hivyo basi, sisi kama serikali tutajitahidi kuwatumia na pia kuhamasisha wawekezaji watumie taaluma zenu.
Naye Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar, Bi Riziki Pembe Juma, amesema serikali inatambua umuhimu wa tasnia ya ukadiriaji majenzi kama sehemu ya njia bora ya kufanikisha mipango ya uwekezaji ili kukuza uchumi wa nchi.
Na katika kufanikisha hilo, mwaka 2008 ilianzisha bodi ya usajili wa wahandisi, wasanifu na wakadiriaji majengo. Lengo ni kuwatambua na kuendeleza wataalamu hawa ili waweze kusaidia nchi yetu katika kusimamia utekelezaji wa miradi ya ujenzi kwa kuzingatia ubora, viwango na gharama halisi, yani value for money.
Akibainisha fursa mbalimbali za kufanikisha maendeleo.